Chukua ndizi ya kuiva kubwa, kisha uimenye, uikatekate na uiweke kwenye blender kwa ajili ya kublendi. Ndizi ina madini yanayoitwa bromelain ambayo yanaongeza hii homoni ya testosterone, lakini pia ndizi ina madini ya potassium ambayo na yenyewe inaongeza uzalishwaji wa hii homoni. Ikatekate kisha weka kwenye blender kama hivyo kwa ajili ya kublendi. Kisha baada ya hapo chukua punje moja ya kitunguu saumu kama ni punje kubwa, lakini kama ni punje ndogo ndogo unachukua punje tatu. Kitunguu saumu nacho kina madini yanayoitwa allicin ambayo yanaboresha mzunguko wa damu na kufanya mishipa ifunguke na kupitisha damu vyema. Kwa hiyo baada ya hapo chukua kitunguu maji nusu, kama ni kitunguu maji cha size ya kati kikate katikati, kisha ile nusu katakata uweke pamoja na ule mchanganyiko wa ndizi na kitunguu saumu. Kitunguu maji nacho kinaboresha uzalishaji wa hii homoni ya testosterone, lakini pia inaongeza mzunguko wa damu na inazuia damu isiweze kuganda. Viweke pamoja kisha ongeza mililita 120 ya maji na kisha funika blender yako ublendi mpaka kitakapokuwa kimelainika kabisa. Baada ya hapo chukua ule mchanganyiko kama unavyoona hivyo umeshalainika vizuri, uchukue glasi yako na umimine kwenye glasi. Kisha baada ya hapo ukishamimina kama hivyo, chukua kijiko kimoja cha asali, kijiko cha chakula, ongeza kwenye ule mchanganyiko kisha koroga pamoja. Unaweza kutumia mchanganyiko huu nusu saa kabla ya tendo la ndoa na kuhakikishia utakuwa ni simba kitandani. Kwa hiyo huu mchanganyiko utakufanya umudu tendo la ndoa, utachukua muda mrefu, lakini pia utakuwa na nguvu, mishipa yako ya damu itapitisha damu vizuri, hivyo kufanya uume uweze kusimama vyema. Kama utajaribu juisi hii, naomba unipe mrejesho kwa kile utakachokiona. Endelea kutufuatilia, endelea kupata madini ya kutosha kutoka kwetu. Imarika kiafya, timiza malengo yako.